Hii ni day one in Zanzibar. Mara baada ya kutua tu Zanzibar, maandalizi hapo hapo yameanza. Na nini sasa kinaendelea kwenye maandalizi hayo? Huyu hapa meneja habari na mawasiliano Ali Shaban, mwenyekiti wa Semaji Kamwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Kanzu unayo Sheikh?
Asante sana.
Zinakukaa.
Ukifunga maana yake unapata afya. Sumu taswihu.
Taswira. Okay.
Ukifunga na afya ukiipata maana yake kanzu inakaa.
Kanzu inakaa.
Kwa hiyo wewe nipongeze kwa kufunga. Chungu cha ngapi unajua leo?
Sisi huwa hatuhesabu.
Chungu cha 9. Wewe sababu ufungi una lolote. Sisi tunatuhesabu.
Hatuhesabu, sisi tunafunga tu Sheikh.
We tofauti yako na wile ni vyumba tu mnavolala, lakini wote makobe yenyewe.
Sawa, wile ndio kobe. Sheikh wangu, tumefika hapa na hapo hapo tumepumzika kidogo, tumeingia mzigoni. Nini kinaendelea kwenye maandalizi haya ya dabi?
Ya, sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari tulivu nzuri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu, wachezaji wote ambao tumesafiri nao wapo kwenye hali nzuri, ukiondoa wale watatu ambao ni majeruhi. Kwa mfano Profesa Pacome Zouzoua imebidi asafiri na drip kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, aendelee na matibabu yake, tuko naye hapa. Prince Mpumelelo Dube amecheza tu jana lakini bado hajakuwa fit 100%, aendelee na matibabu yake hapa. Lakini pia Clement Mzize anaendelea pia na matibabu yake. Lakini wengine wote wapo kwenye hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika hapa, tumefika hotelini tukapumzika kidogo, alafu tumekuja kwenye mazoezi yetu hapa yasema ya kwanza kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili. Ni mchezo mkubwa na mimi sitaki kupotezea muda, simu zimeshaanza kuita. Nina neno moja la kuwaeleza mashabiki na wanachama wa Yanga. Hii mechi ina mambo kama matatu hivi nyuma yake. Jambo la kwanza, mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye Simba Sports Club tumeshamshona mara 6 mfululizo. Kwa namna yoyote ile hawezi kukubali kirahisi ashonwe mara ya 7. Hata ilipofika mara ya 5, mara ya 4 tulikuwa tunafanya kazi, lakini the more number inazidi kuwa kubwa na yeye pia maandalizi yake anayafanya kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mechi inaanzia ugumu hapo, hawatakubali kirahisi twende kwenye rekodi ya kumfunga mara 7 mfululizo. Lakini namba 2, ukiangalia msimamo, tofauti ya point sasa hivi ni 5 kati yetu sisi na mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye siku ya Jumapili. Hiyo ni factor ya pili. Tukishinda hiyo mechi inshallah tutakuwa na tofauti ya pointi 8. Ni pointi nyingi sana kwa michezo 11. Mwanzoni hata hujamaliza mzunguko wa kwanza, difference ya pointi ni nyingi sana, pointi 8. Kwa hiyo ugumu utakuwepo hapo pia. Lakini ya tatu, wametoka kuangusha point hawa watu kwenye mchezo uliopita. Na mechi yao ukiangalia walikosa bahati, walicheza vizuri. Walikosa tu bahati, lakini walicheza vizuri sana dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa watu hawa baada ya kuangusha matokeo wanataka kuja kuinukia kwetu sisi. Sisi tuna kila kitu, tuna fomu nzuri, tumeshinda goli 5 mchezo uliopita, tunaongoza ligi tofauti ya pointi 5, tuna rekodi ya kumfunga mara 6 mfululizo. Tunachotakiwa tukiongeze ambacho naamini wao watakuwa nacho, sisi hatutakiwi kukipunguza, ni hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu. Na hii hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu inajengwa na sisi mashabiki kwanza. The more tunautazama huu mchezo ndio ina reflect kwenye vichwa vya wachezaji wetu. Ukimuona Maxi, ukimuona Jobu, ukimuona Bacca, ukimuona Shabalala, wana simu wa watu, wanasikiliza redio, wanaangalia TV. The more sisi tunaozungumza mchezo, tunavyoelekea mchezo, inajenga picha na kwao. Kwa cha kwanza tutengeneze sisi upambanaji, tuwadai wachezaji wetu, tuwatengenezee deni, tuwadai. Yaani tuwaonyeshe kwamba kuwafunga hawa wapinzani wetu mara 7 mara 8 ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuwa na tofauti ya pointi 8 ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuongoza ligi kwa tofauti kubwa ndio kitu ambacho tumewaletea kuja kufanya kwenye klabu yetu. Kwa hiyo wazungu wanasema no mercy. Yaani kusitengeneze mazingira kwamba unajua tushawafunga sana. Yaani mwana Yanga ambaye amezaliwa, sio wana Yanga wa wallahi mimi Yanga, hapana. Mwana Yanga ambaye amezaliwa Yanga, unaipenda hii timu back huko, unaipenda hii timu vizuri zamani huko, una mizizi nayo hii timu.
Una mizizi nayo.
Wewe kumfunga Simba mara 7 mara 8 unafurahia.
Huwezi kukinai, si ndio? Kwa hiyo niwaombe wanayanga wenzangu, tuwatengenezee deni wachezaji wetu, tuwatengenezee hali ya kwenda. Jamaa watakuja na kupambana. Mimi nakwambia 100%. 100%. Mimi najua mpira, watakuja kwa kupambana. Sisi tukimatch huo upambanaji, tukilinganisha upambanaji, sisi quality ya kwa hukumu tunayo. Lakini kwanza tupambane kwenye level ya kubwa ya upambanaji, level ya dabi. Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki, wapenzi, tuitazame hii mechi kama na deni. Yani ukipata nafasi ya kucomment kwenye peji ya mchezaji, mwambie deni ambalo umempa kwenye dabi. Mwambie nahitaji kufurahi. Sisi tumewafunga mara sita hawa, Mwenyezi Mungu aepusha, a'udhu billahi minashaitani rajim. Wakipata wao mara moja hawa wataongea hawa mpaka utashangaa. Kwa hiyo sisi tutengenezee deni wachezaji. Ukienda kwenye peji ya Bacca chini comment, Bacca nataka mara ya saba, kapambane mwanangu. Kafe pale mwanaume, kapambanie ushindi wa timu yetu. Tukiwatengenezea hiyo commitment ikiwa kubwa Lwata, inshallah sisi tunapata matokeo. Wana timu nzuri wapinzani, wana timu nzuri, msajili vizuri, na hii ndio sehemu yao kuja kuonyesha kujiweka sawa kwenye msimu. Tusikubali wachezaji wakaingia pale na confidence yetu sisi kwamba tuwatengenezee deni, yani muda aone tuna deni la kwenda kushinda inshallah.
Kila la kheri.
Asante.
Asante sana. Haya ni maneno na ujumbe muhimu kweli kweli kwa meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe, kwako wewe mwananchi, tengeneza hiyo pressure, lakini sio kwao tu, hata kwako wewe pia. Endelea kile ambacho nakifanya mwananchi kwa ajili ya kushinda kwa Yanga, endelea kukifanya, kifanye maradufu. Kumbuka tunatafuta raundi ya 7, tunatafuta mara 7. Saba, namba 7 ina vitu vingi sana, tuifikie hiyo mwananchi, kwa sababu kuna siri nyingi sana kwenye namba 7. Tutakuja kukujuza hapo, na 7 hii lazima tuichukue tena. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka, mimi ni Alwatan Abdulaziz na hii ni Yanga TV. Kumbuka kwamba tunaendelea kusubscribe na kufikisha ile rekodi yetu ya kufikisha subscribers milioni 1. Fanya hivyo mwananchi, tumebaki kama 2000 na ushare hivi tuweze kutimiza subscribers milioni 1. Na ukifanya hivyo, tukishafika milioni 1 sasa tunakuwa klabu namba 2 barani Afrika kwa kuwa na wafuasi wengi sana katika mtandao wa YouTube. Namba 1 ni Al Ahly ya pale Misri, na wenyewe walikuwa wameanza mapema sana na haya mambo ya YouTube na sisi tukafuata. Sasa tunavyofuata tunabidi tufuate na numbers. Chukua simu ya mwananchi mwenzako, angalia hapo amesubscribe, kama bado msubscribishe. Kusubscribe ni nini? Angalia hiyo sehemu imeandikwa subscribe hapo, bonyeza pap, alafu hicho kisehemu cha kikengele unabonyeza pap. Kila ambapo tutakuwa tuna post sisi Yanga TV, kila pale ambapo tutakuwa tunaweka update zetu, utakuwa wa kwanza kuzipata. Interview ya ALLY Kamwe utakuwa wa kwanza kupata, utapata kila kitu ukiwa wewe wa kwanza kabisa. Na hapo ndio familia ya YouTube itakuwa. Lakini vile vile YouTube wanatoa tuzo ya gold. Sasa ili tuzo ije lazima na tuzo ya gold inatolewa kwa watu milioni 1. Ukiwa na watu milioni 1 unapata tuzo. Ili ije unapaswa kusubscribe. Endelea kufuatilia Yanga TV, subscribe, bye bye.